Promover TV, a home of testimonies.
Naomba tufungue Biblia zetu tuendelee na somo letu sasa. Somo letu linaitwa Nguvu ya Agano. Nguvu ya Agano. Nguvu ya Agano. Tunaposema agano, tunamaanisha kitu kikubwa sana. Tunamaanisha kitu kizito sana. Agano ni mkataba, ni mapatano, ni makubaliano kati ya mtu na mtu mwingine juu ya jambo fulani linalolenga kuleta ufanisi wa mafanikio kwa hao watu. Tabia ya agano. Agano huwa linaishi kuliko watu walioliweka. Na siri ya agano huwaga lenyewe linaamrisha mtu aishije ili lile agano litimie kwake. Yaani halimbembelezi mtu, ila linamuamuru mtu kulikamilisha, imradi tu liwe limefikia hatua ya mkataba. Jana tulisoma andiko, Mungu anaagana na Ibrahimu, akamwambia hili ndilo agano langu na wewe, ya kwamba nitakubariki, nitakufanya uwe taifa kubwa, nitalikuza jina lako, mataifa yote yatajitukuza kwa jina lako, na wewe utakuwa baba wa watu wengi. Lakini wakati Mungu anaagana na Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa na mtoto, ila Mungu anamwambia na kufanya uwe nini? Taifa. Sasa je, nakuwaje taifa wakati hilo taifa lenyewe halipo? Maana taifa ni urithi, urithi wangu ni mwanangu. Sasa sina mtoto, nina miaka 75, mke 60 na sasa nitakuwaje taifa? Maana yake ni mzee. Imani ya Ibrahimu ikatindika, lakini Mungu akaeleza mazingira ya siri ya agano kwamba lazima litimie, kwa kuwa kilichofanya uchelewe kupata mtoto haikuwa agano langu, ila ni agano waliloliishi mababa zako akina Tera kwenye miungu yao kule Uri wa Ukalidayo. Maana tangu hajaitwa na Mungu, Biblia inasema Sara alikuwa hana nani? Mtoto. Jamani, amen. Je, unanielewa vizuri? Sasa ameitwa na Mungu, Mungu ndiye akamwambia agano jipya, toka hapa uende kule ninako kupeleka, alafu huko nitakufanya ukawe nini? Taifa. Maana yake historia mpya ya uzao itatokana na agano jipya, kutoka agano lile kuingia agano hili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini alichelewa kumpata mtoto? Lilikuwa linatafutwa life lile kwanza, lile agano la asili, ili hili nalo lipate stendi, lipate utawala, ili likatimize matakwa ya Mungu. Na nikazungumza hapa kitu kimoja. Maisha ya mtu yeyote hapa yako chini ya maagano. Na maisha ya watu wengi leo yanapitia changamoto za maisha kwa sababu ya agano liko kwenye misingi ya aina hizi mbili. Aina ya kwanza, una agano jipya la Mungu.
Linatafuta mpenyo wa kutawala. Lakini sasa bado huo mpenyo haujapatikana. Sasa kwa kuwa haujapatikana, lazima upite kwenye maji mengi, lazima utembee kwenye moto, lakini hautateketea wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana ukiungua ukateketea, agano nalo limefanyaje? Limekufa. Hautazama ufe kwenye maji, maana ukifa agano la Bwana limeharibika. Lakini Bwana anasema ya kwamba kwa kitambo kidogo nalikuacha, ila kwa rehema nyingi nitakukusanya. Maana yake kuna agano linaimarishwa hapa ambalo litaanzia wewe, liimarike kwa watoto wako, watoto wa watoto wako, watoto wa watoto wa watoto wako, na vizazi na vizazi na vizazi mpaka mwisho. Sasa Mungu hafanyi kazi ya hasara, lazima akutoe mbali ili akufikishe panapo nafasi ya mbali. Kuna mtu sijui ananielewa vizuri? Hebu sema mwenzako, ijue nguvu ya agano. Lakini agano ya pili linalosababisha mtu anaishi maisha ya mateso ni agano lake la asili. Kuna watu walifunga agano kwa mashetani, wakayaambia sisi milele maisha yetu yatakuwa chini yako, tutaishi kwa kufuata amri zako. Na sasa unatoka kufuata amri za mapepo yale, unaanza kuokoka. Na unaokoka unaimba na kwaya, wakati agano lile bado hujafanyaje? Hujalivunja. Sasa unapookoka unafunga agano jipya la wokovu. Bwana, ukiniokoa nitakutumikia. Umtumikie Mungu wakati Kahamgembe alishasema utakuwa chifu. Kwa hiyo matokeo yake agano la Bwana linavuta, agano la mashetani nalo linafanyaje? Linavuta. Tabia ya mtu aliye chini ya maagano mawili ni hii. Moja, leo anaokoka, anaungama dhambi zote, ananena kwa lugha, anajazwa Roho Mtakatifu, na akiwa ananena utajua kabisa Mungu ameshuka ndani mwake. Njoo baada ya wiki, amelewa pombe, tena konyagi, tena ni mboregwa ile inaenda hivi. Wakati jana alikuwa anafurumia Roho Mtakatifu kanisani, shamba la katani, shamba la katani, shamba la katani. Sasa shamba la katani limeenda wapi? Leo Keivanti na konyagi ndio anafurumia. Shida ni moja, tatizo sio wewe, tatizo ni agano. Ndio maana leo hii kama na sisi wa EAGT na wa Assemblies tungetengeneza mlango wa rehema, kuna watu ambao leo tu kuingia kanisani wasingepitia mlango wa neema, wangepitia mlango wa rehema ili wakafanyaje? Wakajiseme, wakajitetee, Bwana nilifanyaga hivi ila sikukusudia. Shida ni nini? Sio wewe, maana nia yako inahitaji kupona, ila ile roho inafanyaje? Inavuta. Waga napenda wimbo mmoja wa Katoliki. Ule wimbo huwaga mimi na utafakari aliyeutunga, nasema huyu hata kama hakuwa na roho ya toba, ila alizama kumtafuta Mungu. Ule wimbo ni uimbe kidogo, unaimba hivi: Yesu njoo, njoo uniokoe, dunia ni nzito Bwana inanielemea. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi ni mlevi Bwana niache kabisa.
Kuacha sasa. Hawezi. Kwa nini hawezi? Paulo naye mwandishi wa kitabu akasema hivi, kutaka nataka, lakini kutenda sipati. Ole wangu, nani ataniokoa na hili limwili la mauti? Sio mwili, ni agano. Usione leo unatubu, kesho unaanguka, kesho unatubu, kesho unaanguka, kesho unatubu, kesho unaanguka. Umeokoka ukaingia kwenye agano jipya, lakini kabla uokoke kuna agano lilikuwepo. Sasa lile agano haujalivunja bado. Hebu mwambie mwenzako leo tuvunje hilo agano kwa jina la Yesu. Mwambie tena leo tunavunja maagano kwa jina la Yesu. Lazima tubaki na agano jipya la Bwana Mwokozi wetu. Sema amen. Nataka tufungue andiko sasa. Nataka leo tuyavunje maagano ya kishetani. Leo tunayavunja maagano ya kishetani. Fungua Biblia yako, kitabu kile cha Kutoka sura ile sio Kutoka, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari ule, kuanzia mstari ule wa 16. Yule msomaji wa jana sijui Kumbukumbu la Torati. Alafu nimemuona kijana wangu amenunua Biblia. Mungu akubariki. Injili ya jana ilifanya kazi nzuri. Ubarikiwe sana.
Kumbukumbu la Torati
Sura ya 32.
mstari wa 16, Biblia inasema wakamtia wivu kwa miguu migeni.
Ehe. Ndio. Rudia tena.
Wakamtia wivu kwa miguu migeni, kwa miungu migeni.
No. Bwana, mimi siko kwenye Biblia ila hilo neno nalijua.
Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha. Walitoa sadaka kwa pepo,
Wakamkasirisha. Kwa nini?
walitoa sadaka kwa pepo,
Mimi subiri mtumishi, subiri. Huo mstari unasema hivi: wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo.
wakamkasirisha. Amen.
Si ndivyo?
Amen.
Endelea.
Walitoa sadaka kwa pepo.
Wakatoa sadaka. Hebu sema wakatoa sadaka kwa nani?
Si.
Agano walilolifanya babu zetu kwenye mashetani hawakulifanya hivi hivi. Ndiyo maana linaishi kutesa watoto wao miaka. Walilifanya kwa sadaka. Na sasa asili ya maisha ya mtu, sisi ni mali ya Mungu. Binadamu ni mali ya nani? Ndiyo maana Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa sura yake na mfano wake. Tena kwa mfano wake akaumba mtu mume na mtu mke. Kwa hiyo sisi wote ni mali ya nani? Ya Mungu. Tena sio mali tu, ni sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Sasa Biblia imesema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 5 na wa 6 kwamba msivisujudie hivyo, kwa kuwa mimi Mungu wenu ni Mungu mwenye wivu. Ninapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Maana ya maneno haya ni nini? Mungu hapendi michanganyo, hapendi ibada za miungu mingine tofauti na yeye. Tangu tuzaliwe mpaka tufe, Mungu anataka tuseme Allahu Akbar, yaani Mungu wangu ni mkuu. Mbona unakasirika? Allahu Akbar sio pepo, ni lugha tu ya Kiarabu. Allah maana yake Mungu, Akbar maana yake mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au nirahisishe niseme, sema asante Yesu au asante Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ni lugha tu, ile ni Kiarabu, hii ni Kiswahili. Naona mwamba ametoka rohoni kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hawa wa baba zetu wao wakatoka kumtukuza Mungu, wakatoka kumwabudu Mungu. Walikuwa wanachinja sadaka, wanachinja kwenye madhabahu ya Bwana, wakimwambia tunakutukuza e Mungu wetu. Lakini sasa wakaachana na Mungu kwa kudanganywa na waganga wa kienyeji, kwa kudanganywa na majini ya milimani na makaburini na mitoni, mamuzamiri, masharifu, mamahurunati, mamarinarimoto, majurdani, magatafani, yote yakawadanganya, wakafanya agano na mashetani. Na lile agano la mashetani, Biblia inasema wakafanya agano na mapepo. Wakafanyaje hapa? Biblia inasema wakatoa sadaka kwa mapepo na sio kwa nani? Kwa Mungu. Sasa kile kitu Mungu akaona wivu, akaumia. Na nitakwambia walifanyaje hizo sadaka babu zetu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Endelea kusoma.
Mstari wa 17. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua,
Ndio. Ndio. Kwa miungu wasioijua, miungu mipya
kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu,
iliyotokea kwa siku zilizo karibu,
ambayo baba zenu hawakuiogopa.
ambayo baba zetu akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo hawakuiogopa, akina Musa wakatembea, wakanyosha fimbo bahari ya Shamu ikapasuka, wakapita kule. Wale watu akina Baraki wakaenda kurani ili hawa wana wa Mungu baba zetu wasipite, lakini Mungu wetu akawaambia msisubutu kuwarani hawa, maana wamekwisha barikiwa. Hawakuiogopa. Hii mizimu haijaanza leo. Haya mababu yanaongea kwa waganga wa kienyeji hayajaanza leo, yalikuwepo tena kule ndo waliyaenzi. Sasa yalikuwa yanaongea mpaka yanatetemesha ardhi, ila babu zetu hawakuyaogopa. Lakini hawa baba zetu leo wakafanya agano nayo. Sasa mstari ule wa 19 Biblia inasemaje?
19 inasema, Bwana akaona akawachukia
Matokeo ya lile agano, Bwana akayaona yale, akawachukia wale watu
kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake.
kwa sababu ya kukasirishwa na wanae na binti zake.
Akasema,
Mungu sasa akasema,
nitawaficha uso wangu.
nitawaficha uso wangu. Naomba tuende taratibu, tunajifunza nguvu ya agano ilivyo. Bwana asifiwe. Baba zetu walipofanya agano na mashetani, Mungu akasema nitawaficha nini? Uso wangu. Ngojeni niwaambie, wangapi mmewahi kufanya ibada za matambiko ya kimila? Kama upo nyosha mkono. Mliowahi kushiriki ibada za kimila, mfano huu ukanda wa Arusha, Moshi, Kilimanjaro, Manyara, kila mwisho wa mwaka mwezi wa 12 huwa mnakutana huko. Wangapi wamewahi kushiriki hizo ibada? Hivi mnanidanganya kweli? Tangu uzaliwe hujawahi kushiriki kweli? Hata kabla ya kuokoka. Yaani naongea sio baada ya wokovu. Kabla ya wokovu. Kama umewahi nyosha mkono. Kumbe nilikuwa sijaeleweka. Bwana Yesu atusaidie. Nani mwingine ambaye hujawahi kushiriki ila umewahi kusikia baba yetu alikuwa anaendaga? Nyosha mkono kama upo. Lakini Bwana Yesu atusaidie sana. Tabia ya vile vitu ni hivi, kama mlipokuwa mnaviabudu mlikuwa mna hela. Ukiacha tu kuviabudu na zile hela huwa zinafanyaje? Zinakata. Ila uzuri wa lile agano ni hili, kama ulipokuwa unaviabudu ulikuwa unaumwa, ukiviacha kuviabudu ukaokoka, ule ugonjwa unafanyaje? Unakata. Unajua ni kwa nini? Nguvu ya agano ndilo linaloamua maisha ya mtu yaweje. Sasa Mungu wetu sisi akaona wivu, akachukia, akasema nitawaficha uso wangu. Maana yake sitawabariki, ila watabarikiwa na hayo hayo manyangala wanayoyategemea. Na ndiyo maana ngoja nikwambie hiki kitu ujue. Kuna watu ambao mliacha kuyaabudu yale matambiko, alafu hata Mungu wenu amumtumikii kwa moyo mmoja. Yalichokifanya yamewafanya masikini wote kabisa, na wengine hawaolewi kwenye huo ukoo, wengine wameolewa ila hawazai, wengine wana apply kazi hawazipati, wengine wanasoma ila kwa mateso, lakini wakishasoma hawapati kazi mpaka miaka inaenda, wanakaribia kuzeeka. Wengine wakienda shuleni wanapoteza akili, wanasahau walichokifuata. Usitafute mchawi. Uso wa Mungu ulikuwaga mbali kabisa, maana Mungu anayeongoza maisha ya hii familia na ukoo ni agano la kishetani. Yaani zile ibada zile za kimila za kila mwezi wa 12, hata uwe askofu kama unaziendeleza hauna Mungu hata wakukopa hauna, na wewe ni mateka ya yale majini yale. Na siku ya kikugeuka ni ina lillahi wa ina ilaihi rajiun, hutoboi, yanakunyonga na uko madhabahuni. Kwa nini? Mungu ameficha uso, kwa kuwa agano linaloishi kwako ni lile la asili. Bwana Yesu atusaidie. Akasema Mungu, soma mstari huo wa 20.
20. Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje,
Nitaona mwisho wao utakuwaje,
maana ni kizazi cha ukaidi mwingi,
maana ni kizazi cha ukaidi mwingi,
watoto wasio imani ndani yao.
watoto wasio na imani ndani yao.
Wamenitia wivu kwa kisicho,
Wamenitia wivu kwa kisicho Mungu,
wamenikasirisha kwa ubatili wao.
wakanikasirisha kwa ubatili wao. Anayeongea haya maneno ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Ehe, akasemaje?
Nami nitawatia wivu kwa wasio watu.
Na mimi nitawatia wivu kwa wasio watu. Nguvu ya agano la kishetani.
Nami
Kumbe nalo linategemea kampani pia kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Yeye ana agano lake original kwa watu, ila watu wameliacha wakafata maagano mengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa anaposema nitawatia wivu kwa wasio watu, wasio watu unawajua? Wasio watu ni hivi. Natoa mfano. Huyu leo ni mtu, dada yetu, mama yetu. Wakimjia wachawi usiku, wanampakaa dawa mwili wote, alafu wanampiga kibao. Wakiondoka utasikia anaitwa Neema. Akiitika tu be, anaondoka, hamtamuona tena.
Ataanza kuwajia ndotoni akiwaambia nimetumwa nije nichukue dada. Sasa huyu mnaye anayewajia anawaambia nimetumwa ndotoni, hivi ni neema kweli? Maana yeye mtu si ni huyu, ukimshika hivi anashikika. Sasa hayupo tena, hashikiki, ila anakuja wapi? Ndotoni. Sijui unanielewa vizuri. Anakujia anakuambia hivi, nimetumwa nije nikuchukue. Na ukilia hey! Anakushika. Kesho unaumwa, unapimwa kansa. Nilienda kule Kigoma kuhubiri, nikakutana na tukio la hivi. Mama mmoja alikuwaga mhubiri, akaasi, akaacha, akaenda kwa waganga wa kienyeji. Alivyoenda kwa waganga, ghafla alikuwa ni mjamzito na mtoto wake naye tena, mtoto ndio alisababisha mama akaenda kwa waganga. Yule binti aliacha shule akiwa form 4, akapigwa mimba na kijamaa. Alivyopigwa ile mimba na kile kijamaa, akapata mimba matatizo, akaumwa we na ile mimba. Mama yake akawa mjamzito na binti akawa mjamzito. Sasa mama yake akawa ni mjamzito miezi 7, mtoto miezi 5. Wameenda, ikafika muda wa kujifungua, yule mama uchungu ukamshika, ndugu zake wakamchukua pamoja na mme. Walipomfikisha hospitali ili ajifungue, pale pale badala ajifungue, kilichotokea manesi wakamwambia njia imefunguka, chupa limepasuka, ingia reba ukazae. Pale pale wakamwambia mume wake, kimbia kalete beseni, kalete na chai ya rangi haraka. Mume anakimbia, hajafika hata sokoni, akapigiwa simu na nesi, rudi haraka. Mume akarudi pale, daktari anamuulizaje, mke wako alikuwa ni mgonjwa? Zaidi ya tatizo la kujifungua, hakuwa na ugonjwa wowote. Alikuwa anasumbuka vyovyote? Hamna. Kwani kuna nini nesi? Akamwambia, sikiliza, naomba uwe na moyo mkubwa. Mke wako ameingia reba, tukamlaza kwenye kitanda. Sasa pembeni kulikuwa na mama aliyejifungua lakini ana kifafa cha uzazi. Nikamwambia huyu mke wako subiri kidogo, dakika moja, nimchome sindano huyo mama ili asije kikapanda akafa. Huyu mke wako akasema sawa nesi, na kusubiri. Yaani ile nampa mgongo tu, ninamchoma huyu sindano, kugeuka yule mama ameshakufa. Baba mtu pale pale, pressure chini ti, wakapepea pepea. Alipozinduka madaktari wakamwambia saini hapa, tunapasua tutoe mtoto alafu mwili tupeleke mochwari. Wakati tunafanya hiyo taratibu, nendeni kule mkajulishe ndugu, ili kwamba wasihangaike, waanze kuandaa mazingira ya kupokea nini na kujulisha ndugu zao kwamba ndugu yao hayupo. Yule baba analia, anapigia watu simu, wakaondoka. Anafika kwake, yani tukio limetokea saa 9 mchana, saa 12 mume wa marehemu sasa akafika kwake, akaandae mazingira ya kwake iwe msiba. Anafungua mlango wa chumbani kwake, ili anaingia, anamkuta yule mke wake ambaye sasa ni marehemu, amezaa mtoto na amelala kitandani, yuko ananyonyesha. Unafika, alafu akamuita kabisa, mume wangu. Unafikiri mwamba mwamba pale pale, hey! Hey! Hey!
Wangu, mke wangu. Wanaenda wanaangalia, hayupo. Huyo ndio sasa anakuwa sio nani. Bwana Yesu atusaidie. Maana alikuwa mtu ila amevishwa sura ambayo sio ya nani, sio ya mtu. Haya, akiwa kule wamekuja wamefanya taratibu za mazishi, wamezika. Siku ya kwanza ikapita, ya pili, ya tatu, ya nne. Baada ya mazishi, familia sasa iko kwenye vile vikao vya kutandua. Binti ambaye ni mjamzito anaenda na wenzake kuchukua maji, anarudi peke yake bila hata ndoo. Akakutana na marehemu mama yake. Sasa anatembea na mtoto wake. Yule binti akashangaa, hey! Sasa ziwara kaurokole kajina sema shetani, mwanangu, mwanangu, wewe ni mwanangu. Mama, wewe ulishakufa. Hamna, sijafa, nimetumwa nije nikuchukue. Hamna mama. Anakimbia hivi mbele yake puchu mama yake bibi kueleka na mimba. Yule mama alichokifanya akamshika hivi akafutika. Ilikuwa mwaka 2017. Ile mimba 2017 ikapita hajazaa. 2018 ikafika hajazaa. 2019 ikafika hajazaa. 2020 ikafika hajazaa. Ila tumbo wakipima wanasema mimba imo ya mwezi mmoja. Mara tunaona katoto kadogo, mara mtoto anacheza joreba. Ilifika hatua mpaka wakamwandikia kwenda operation. Amefika operation, wanapima kwa vipimo, hakuna mtoto. Watapasua sasa nini? Wanarudisha. Maana wakipasua wakati hamna mtoto watamuua bure. Miaka unaenda watano, bahati nzuri ndio mimi na watumishi wa Mungu, mwangalizi wetu wa kanisa la TAG kule Kigoma, tukafika kwenye ile familia. Tulikuja kumkuta yule binti yuko hoi, hata kukaa hawezi. Waliponiuliza, mchungaji, muone dada yako, nikasema mzee, nasikitika kwamba dada yetu hayupo. Ya, yupo mchungaji, yupo huyo hapa. Wakamwita jina fulani. Nikasema huyu sio fulani, ngoja tumuite fulani, atakuja hapa. Kwanza tukafukuza lile jini, fukuza ule msukule, tukavunja agano la mauti, tukayapiga yale mashetani yakamtoka. Nikaanza kumuita jina, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Kidogo nikasikia hey! Ulikuwa wapi? Makaburini. Unafanya nini? Napika dawa. Mtoto wako yuko wapi? Yuko kwa bibi yake. Sisi tunaona tumbo kichuguu, kumbe alishazaa. Mtoto yuko kuzimu. Watu hawakuamini. Nikamwambia Bwana atafanya muujiza leo. Tuliomba, tukaomba, tukaomba. Siku hiyo yule dada akajifungua katofali kadogo hivi, katofali, yani kajiwe katofali, hii tofali ya choma, kakipande ka hivi, akakazaa na maji kama ndoo lita 10 yakatoka tumboni, lile tumbo likafwampa. Watu wakachanganyikiwa, peleka hospitali kumpima, ana malaria ringi 6. Kumtibu Malaria ikapona, yule dada jina la Yesu likaingia ndani. Sasa hivi ni binti mlokole na ameshaolewa na ana katoto kakike. Asingekuwa Yesu, wasio watu walikuwa wamemla yule dada. Kuna watu wengi leo pesa zao zimeharibiwa na wasio watu, ila chanzo ni maagano ya kishetani. Unafanya application ya kazi, unaitwa interview, unaenda, mmemaliza interview vizuri, ukaambiwa utaitwa. Unapolala unamuota mtu mliyesoma naye shule ya msingi au sekondari amesimama mbele yako, na ukimuona tu kesho subiri utaitwa. Hakuna. Unakuja kuambiwa walisaga chagua wengine, wewe umebaki unashangaa na mavyeti yako. Shida sio wewe, sio kwamba huna CV nzuri, sio kwamba huna elimu, ila kuna wasio watu wameruhusiwa kwenye agano, wanatafuna maisha yako, unakemea hawatoki, maana wanajivuna kwa sababu kuna agano linalowatetea waendelee kukutesa. Na hata ukisema toka, hawatoki, maana kuna watu walitoa sadaka wakampa shetani badala ya Mungu, na Mungu akanyamaza akaficha uso. Leo nataka tuvunje agano. Leo nataka tuvunje agano kwa jina la Yesu. Naliona agano hilo limezuia usifanikiwe. Natamka kwa jina la Yesu likuachie. Amen. Agano. Mtumishi, malizia hapo, nataka tuombe. Roho wa Mungu ananiambia niombe.
Mstari wa 22. Maana moto umewashwa.
Hapo Bwana 21b.
21b
Nitawatia wivu kwa wasio watu. Nami
Nami nitawakasirisha kwa taifa lipumbalo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Taifa lipumbaalo ni wachawi. Yaani taifa lipumbaalo kwa Bible ya tafsiri ya ulimwengu mpya inasema taifa la wapumbavu. Taifa la wapumbavu, taifa ni watu, sio mmoja, ni wengi. Lakini wapumbavu ni watu wenye akili wanaofanya vitu visivyo vya watu timamu, ila wanavifanya kwa kujua ni vibaya, licha ya kwamba wanakatazwa, ila wanafanya kwa ushupavu wa roho chafu. Na ndivyo uchawi ulivyo. Wanajua uuaji ni dhambi, usiue imeandikwa, ila wao wanapoua wanajiona fahari. Wachawi ni wapumbavu. Uchawi wa upumbavu wa mchawi, we mavi unayokunya yeye anakura. Mkwe na mama mkwe wake wanakaa kiti, wanakaa fasi moja, wako uchi wa nyama, tena wanakutanisha migongo, mama mkwe huku, mkwe wake hivi, wanakula nyama, wako uchi, akiangalia hivi kamera, akiangalia hivi kamera, mtu na mkwe wake. Si ni upumbavu? Sasa Biblia inaposema nitawakasirisha kwa taifa la wapumbavu, maana yake machawi yanapata nguvu ya kumsakama mtu kwa agano la kishetani lililo nyuma ya huyu mtu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri sijui? Sasa hawa watu walifanyaje maagano? Biblia inaposema walitoa sadaka kwa pepo, sio kwa Mungu. Hizo sadaka walitoaje? Au mababu zetu, uzuri tunajua, yani ni vitu viko wazi, unavijua Bwana. Wanafanya ibada ya pamoja. Kuna wengine wanafanya makaburini, kuna wengine wanafanya milimani.
Kuna wengine wanafanyia shambani kwenye miti, wengine wanafanya kwenye visima, wengine kwenye mito, wengine mabwawani, wengine nyuma ya nyumba kwenye madhabahu zao, wengine kwenye mawe. Kigoma kwetu tunasema kumasabiro. Wanapofanya yale, wanachinja ndama. Wakishachinja au ng'ombe dume, yule mkuu wa mila anakuja na pombe ya kienyeji, anaenda mpaka pale kwenye madhabahu. Kuzimu inaita buria na munenge alutale. Anaanza kuongea maneno ya kimila ambayo kwa Kiswahili chake ni hivi: ninakukabidhi maisha yetu wewe shetani na Mungu wa kiringe hiki. Kuanzia leo wewe utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu, hata na kizazi cha mwisho baada yetu. Wakati anaongea hayo maneno, familia ipo, wengine wanachuna ng'ombe, huku damu iko wapi? Pale madhabahuni. Akimaliza kuyasema yale, anachukua pombe, anaanza kuimba na nyimbo. Bana mana were bana wewe kilo bilongo hiyo ya egana kudari ele uruzogirire kude ya. Anachanga pombe na damu. Anapochanga anasema hivi: kwa damu hii na pombe hii ninafunga agano hili liwe la milele, la imani na utawala wa maisha yetu. Tukutegemee ewe Mungu wetu. Shetani anamwaga pale ile damu, anamwaga ile pombe, kama kwenye chungu, kama anachimba shimo anamwaga. Anachukua kuku anaichinja, anachukua majivu yenye mifupa na baadhi ya viungo anasaga, anachanganya na dawa, anaanza kutaja watoto wanafamilia wa ukoo huo pale kwenye madhabahu. Anawaambia, naomba unilindie, linda mtoto huyu fulani, linda Daudi. Akimtaja Daudi anaipa mizimu. Mlinde Neema, mlinde Glory, mlinde Grace, mlinde Amani, mlinde Hamza. Atawataja watoto wote. Akishamaliza atawaita. Kuna wengine anawapaka majivu, wengine anawachanja chale, kuna wengine hawapaki wala hawachanji, ila wanapika ile nyama, inafanywa kama sherehe ya ukoo, wanakula pamoja. Hiyo ni ushirika wa ibada za mashetani. Maana yake nyote mnaoshiriki hicho chakula mko chini ya agano la nani? La shetani. Akishafanya hivyo, huyu kiongozi anaweka viapo hivi viwili. Kiapo cha kwanza anamwambia shetani hivi: hakikisha kila mtu atakayetokana na kizazi hiki awe mja wako, e Mwenyezi Mungu. Pili, mtu yeyote atakayekiuka imani yako na kuacha kukuabudu wewe shetani, wewe nawe ukiuke maisha yake, uwe kinyume chake, umpatilize hukumu ya adhabu ya kabri. Akishatamka hayo maneno, anacheka, anapiga makofi mara tatu. Mnainama, mnaondoka, kwamba hapo mmepata baraka. Kitakachofanyika ni hivi: mafanikio yote ya kizazi yatatokana na kuienzi hiyo imani ya mizimu. Ikitokea mmoja mmoja kati ya wanafamilia wa ukoo huo akaokoka, yani akasema Bwana Yesu Nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, leo nimekukiri. Tayari agano limeanza kupata shida, mikosi inaanza kwenye huu ukoo. Kinachofanyika ni hiki, wale mababu waanzilishi wa hilo agano wanakufaga mapema. Ngoja nikuulize, si uko hapa ambayo umewahi kuabudu ibada hizo? Je, wale waanzilishi wa kilinge hicho wako hai? Walishakufa. Kwa nini? Shetani anawanyonga mapema akijua aliyefunga anaweza kufungua saa yoyote. Kwa hiyo anajua akiwaacha hai watakuja kuokoka nao wakatangue. Kwa hiyo wanakufa ili agano liwe milele kama damu ilivyomwagika. Na kanuni ya damu ni kafara inayotangaza umilele wa mateso. Kafara ya damu inafanya kazi kwa muda wa karne 4. Karne 4 ni miaka mia ngapi? 400. Ngoja nikwambie mzee, una miaka mingapi? I'm very sorry. Una miaka mingapi? Huyu mzee ana miaka 72. Una watoto, si ndio? Wangapi? Una wajukuu wangapi? Wajukuu hawajazaa. Wajukuu wana watoto eti. Una vijukuu vingapi? Vitatu. 72 kutoka yeye. Kuna yeye, kuna watoto, kuna wajukuu na kuna vijukuu. Vizazi vingapi? Mpaka afikishe 88. Hata kijukuu kitakuwa na nani? Na mtoto. Akifika 100 kitakuwa ni vizazi vitano au vingapi? 6 huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa miaka 100 ya mzee huyu watu 6. 400 ina watu wangapi? 6 mara 4 ngapi? Kwa hiyo kama amesababisha hiyo laana huyu kwa nguvu ya kafara ya damu, atakufa. Mtoto wake atateseka na yeye atakufa. Mjukuu atateseka na yeye atakufa. Kijukuu, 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 kijukuu mpaka 20 na ngapi? Sasa huyo wa 23 na 24 utamwambia asili yenu ni hii, atajua. Atateseka kwa mateso yasiyo ya kwake. Na sio tu wa 20, hata wa 4 hajui. Wote hapa tunateseka kwenye mateso waliosababisha hawapo. Usione leo unatafuta mume, kila mchumba anayekuja anakutelekeza. Kuna agano linaishi nyuma yako, watu walimkabidhi shetani. Nataka leo tulivunje hilo agano, halafu tufunge agano la Bwana Yesu. Uone Bwana atakutokea. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, Bwana akakutokee, ukaipokee kesho njema aliyoahidi Bwana kwa ajili yako. Sema amen. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Magonjwa ya kifafa yote yanatokana na hili agano. Magonjwa ya kansa, sijui pressure, kisukari yanatokana na huyu agano. Sijui kukataliwa, kuhamahama, umasikini, mikosi yanatokana na hili agano. Kushindwa shule, kukosa ajira, kufukuzwa kazi, kukataliwa na mabosi ni hili agano. Kuto kuoa wala kuolewa, kuto kuzaa, kutoelewana na ndoa, vurugu, mapombe, hilo agano. Umasikini, njaa, mikosi, yani aina zote za mateso ni nguvu ya agano. Bwana Yesu atusaidie. Hebu muulize mwenzako, wewe una agano gani? Na hilo agano limefanya nini kwako? Jibu si unalo mwenyewe. Ndio maana ukisoma Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi, Hata leo hawapo, ila sisi tumeyachukua maovu yao. Maovu ni nini? Tunaishi kwenye maagano ya tusiyoyajua, ila sio ya Mungu, ni ya kishetani. Sasa unapokuwa umezaliwa unaishi chini ya agano la kishetani namna hii, unaongozwa sala ya toba, haujui asili yako, unaingia moja kwa moja kwenye kwaya. Unaona eh? Yaani Katekela nimetoka kwenye mizimu, alafu sala ya toba kwa mchungaji Romana hapa, na ninaanzisha uru nenge kunu mwa Yesu mnavuka kujuga ruha, na mimi nacheza kujuga ruha hapa. Ninapocheza hii nyimbo ya Mungu, agano jipya, nikija madhabahuni, rama mama, shamba la mbuzi, shamba la katani, mbuzi ya baba, mbuzi ya mama, shamba baba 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 baba, kama roho kashuka, ninafunga agano jipya na nani? Na Mungu. Sasa ili agano la Mungu halina uhai wenye nguvu, kwa kuwa limeshikizwa ka branch kwangu, huku mimi nina mtandao mrefu unaotoka wapi? Kuzimu. Sasa kwa kuwa una nguvu ya Mungu hapo, shetani anakuona ni msaliti wa agano lake. Lakini kule Yesu hana nguvu ya kukutawala kwa sababu agano lake halina kituo. Limetua juu ya agano jingine. Kwa hiyo uwepo wake ni mpaka upambane sana kuutafuta. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba hata hapo ulipo umejitahidi. Ndiyo maana Biblia ikasema tumeokolewa tu kwa neema. Hatukustahili, tusingepata. Sasa hiyo neema isigeuke majuto. Hebu tukamilike kwa Yesu. Vunja agano la mizimu, vunja agano la kishetani, abaki Yesu peke yake.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Simama juu tuombe. Simama juu tuombe. Mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Nataka nikwambie, wakati mwingine unafika hatua unasema yamkini huyu Mungu ni Mungu wa watu fulani, ila watu walio kama mimi huyu si Mungu wao. Kwa kuwa angekuwa Mungu wangu asingenisaidia, asingeacha kunisaidia. Mungu mbona hanisaidii? Ninatoa zaka, natoa sadaka, naomba, nahubiri, mbona leo inakuwa mbaya kuliko jana? Mungu wetu hazimii, Mungu wetu hachoki, akili za Mungu wetu hazichunguziki. Tena alisema anawanyeshea mvua hata wabaya na wema. Kwa nini sasa wewe uwe hivyo? Ni kwa sababu moja, wewe una hatia, ila ulifungwa ukujua ukweli. Asili yako walituponza baba zetu, wakatutengenezea agano feki lililofanya hasira ya Mungu iwake. Tunaishi chini ya wivu wa Mungu. Kwa hiyo unajitahidi kujibembeleza kwa Mungu, wakati unaenda kwa Mungu neema ya Mungu inakutosha, ila ukipungua kidogo unapigwa. Na ndiyo maana nataka nikwambie hali inayoishi kwako ni hii. Kuna wakati unasimama vizuri na Mungu. Ukisimama vizuri na Mungu, wiki hata hii moja, kila kitu kilichoharibika kwenye maisha kinakaa vizuri. Lakini pale unaanza kuenjoy your life, tayari maisha yanaanza kuchange. Unarudi nyuma, unapiga reverse mpaka unarudi kule ulikoanzia. Si wewe, ni lile agano, ni lile agano.
Agano lile lina nguvu, maana linatangaza hatima uishije. Leo tuvunje agano la kishetani. Sema amen. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Yesu tawala, Yesu tawala. Yesu tawala, Yesu, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala, Yesu. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Adonai tawala. Jemedari tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Yesu tawala, Yesu. Yesu tawala. Paza sauti yako, mwite Yesu tawala, Yesu. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Wewe ni mfalme. Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Mahali hapa Yesu tawala, wewe ni mfalme. Tawala, rudisha haki ya watu wako Jehova, rudisha heshima iliyopotea, rudisha maagano kwa watu wako. Wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Funika macho yako. Ninajua nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Na hata sasa Roho Mtakatifu anashuhudia maisha yako. Umekuwa na maisha ya wasiwasi, umekuwa na maisha ya majuto, mpaka umekuwa na watu wanakudhihaki, wanakwambia yuko wapi sasa Mungu wako? Unaimba kwaya, unahubiri, unatangaza anaweza, mbona hatuoni uwezo wake? Kumbe sio wewe, ni lile agano.
Ni lile agano. Ndio maana kitabu cha Ufunuo Yohana kimesema, nami nilipoona hayo maono nikalia, nikasema, ni nani atakayesimama azivunje hizo muhuri? Lakini akasimama mwanaume Yesu. Malaika akasema, ahimidiwe mwana wa kondoo, yeye aliyechinjwa akamnunulia Mungu. Yeye ana mamlaka ya kuzifungua hicho kitabu na kuzivunja zile mihuri, lile agano lililomiliki maisha yako. Yesu alitoa uhai wake msalabani. Yesu alikufa kwa ajili yako. Kwa kupigwa kwake wewe umepona. Leo halitabaki agano lolote kwa jina la Yesu aliye hai. Tamka maneno haya. Sema, asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu
kwa kunifungulia siri hii
kwa kunifungulia siri hii
na kanuni ya maagano ya kishetani.
na kanuni ya maagano ya kishetani.
Kumbe aliingia kwetu
Kumbe aliingia kwetu
hata wakati ambao sikuwepo.
hata wakati ambao sikuwepo.
Kwa muda wote huo mimi sikujua
Kwa muda wote huo mimi sikujua
kama baba zetu ndio walitenda dhambi na hata leo hawapo.
kama baba zetu ndio walitenda dhambi na hata leo hawapo.
Alafu sisi tumeyachukua maovu yao.
Alafu sisi tumeyachukua maovu yao.
Maisha yetu yamekuwa ya tabu.
Maisha yetu yamekuwa ya taabu.
Tunapata chakula mpaka tuteseke.
Tunapata chakula mpaka tuteseke.
Kumbe waliosababisha
Kumbe waliosababisha leo hawapo.
leo hawapo. Lakini wewe Yesu, wakati wanatenda yale maagano, wewe ulikuwepo, na ndiyo maana uliona wivu.
Lakini wewe Yesu, wakati wanatenda yale maagano, wewe ulikuwepo, na ndiyo maana uliona wivu.
Asante, umeniokoa, na leo wewe ni rafiki yangu.
Asante, umeniokoa, na leo wewe ni rafiki yangu.
Na sasa Yesu, kwa akili ulionipa, tamka kwa nguvu, kwa akili ulionipa nimegundua nafasi yangu.
Na sasa hey Yesu, kwa akili ulionipa, kwa akili ulionipa nimegundua nafasi yangu.
Agano linalonitesa sio agano la huduma, sio agano la utumishi, sio mwiba, ila ni shetani kwa makubaliano yake yeye na baba zetu.
Agano linalonitesa sio agano la huduma, sio agano la utumishi, sio mwiba, ila ni shetani na makubaliano yake yeye na baba zetu.
Na mimi leo ninasimama, ninalikataa agano, ninalikataa agano, agano la kishetani.
Na mimi leo ninasimama, ninalikataa agano, ninalikataa agano, agano la kishetani, kila kafara zilizoondolewa kwenye madhabahu ya juu yangu, kwa jina la Yesu, majina yetu, majina yetu yaliyotajwa kwenye ibada zao, wakamwambia shetani, wakamwambia yeye awe Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu.
Kila kafara zilizotolewa kwenye madhabahu juu yangu kwa jina la Yesu, majina yetu, majina yetu yaliyotajwa kwenye ibada zao, wakamwapia shetani, wakamwambia yeye awe Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Kuanzia leo ninayatangua kwa jina la Yesu, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kizazi, kwenye vizazi, kwa jina la Yesu ninavunja maagano, ninavunja maagano, maagano ya mauti, maagano ya magonjwa, agano la umasikini, agano la utasa, agano la ugumba, agano la mikosi, agano la ndoa, ninalivunja kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninayatangua kwa jina la Yesu, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kizazi, kwenye vizazi, kwa jina la Yesu ninavunja maagano, ninavunja maagano, maagano ya mauti, maagano ya magonjwa, maagano ya umaskini, agano la utasa, agano la ugumba, agano la mikosi, agano la ndoa, ninalivunja kwa jina la Yesu.
Wewe walinzi wote, walinzi wote wa kishetani wanaolinda maagano na kanuni za mapepo, kuanzia leo ninawakataa, ninawakataa kwa jina la Yesu.
Wewe walinzi wote, walinzi wote na mishetani wanaolinda maagano na kanuni za mapepo, kuanzia leo ninakataa, ninavikataa kwa jina la Yesu.
Ninawapiga, ninawapiga, ninawafukuza.
Ninawapiga, ninawapiga, ninawafukuza.
Toka, toka, ni Nipishe.
Toka, toka, Rudisha.
Nipishe.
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 Niachie.
Wachie.
Niachie.
Niachie.
Hebu vunja, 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 vunja.
Ninavunja, ninavunja kila maagano, ninapiga kwa jina la Yesu, Yesu, maagano yote ninayapiga, ninayafukuza,
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila mkataba, kila agano, mkataba, kila
Vunja kwa jina la Yesu. Ninavunja
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapiga, ninapiga, ninapiga,
kila kifungo,
Ninapiga, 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 ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga, ninang'oa, ninang'oa, ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu.
ninapiga, ninapiga, ninapiga kwa jina la Yesu, Yesu, ninapiga, ninapiga, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kila maagano, ninapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka,
Tunapiga, tunatoka,
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa
kwa jina la Yesu,
tunatoka,
jina la Yesu,
ninavunja,
tunatoka,
kwa jina la Yesu, kwa
ninatoka kwa
tunatoka,
jina la Yesu,
jina la Yesu, kwa
tunatoka,
mipaka yote ya
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
tunatoka,
kichawi,
kwa jina la Yesu,
tunatoka,
mipaka yote ya mafundo,
moto, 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 moto,
tunatoka,
kwa jina la Yesu,
moto, moto, moto,
tunaharibu,
kwa jina la Yesu, kwa
kila maagano
tunaharibu,
jina la Yesu, kwa jina
ninasambaratisha
tunaharibu,
la Yesu, kwa
moto kwa
tunatoka kwenye maagano
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
jina la Yesu, katika jina la Yesu
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
ninavunja kila maagano,
Tunavunja,
kwa jina la Yesu,
kila maagano,
tunavunja,
kwa jina la Yesu,
toka, moto
tunavunja
kwa jina la Yesu,
wa Yesu, moto wa
mikataba yote,
kwa jina la
Yesu, moto wa
mikataba
Yesu, kwa jina
Yesu,
yote
la Yesu, kwa jina la Yesu,
moto wa Yesu, ninateketeza
tunavunja,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
tunavunja, tunavunja, tunavunja,
kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu,
katika jina la Yesu
tunaharibu,
in the Jesus
ninavunja kila
tunaharibu,
fire,
maagano.
tunaharibu, tunaharibu.
fire, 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 fire,
Fire! Fire! Fire!
Fire, fire,
fire, fire,
Fire!
fire, fire,
Fire!
fire,
fire, fire, fire.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka,
fire.
Achia,
Kwa jina la
ondoka kwa
achia
Yesu
jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai,
katika jina la Yesu,
Tunaharibu, tunaharibu
kwa jina la Yesu aliye hai,
kwa jina la Yesu,
mikataba yote,
kila agano
kwa
mikataba yote,
lililokalia uchumi,
jina la Yesu
mikataba yote,
kila agano lililokalia
ninavunja kila maagano.
mikataba yote
familia, kila agano
Toka,
tunaharibu
lililokalia madhabahu,
toka, toka,
mikataba yote, tunaivunja
linalozuia
toka, toka kwa jina la
mikataba yote, tunaharibu,
mafanikio,
Yesu,
tunaharibu,
linalozuia huduma,
kwa
tunaharibu, tunaharibu,
linalozuia amani,
jina la Yesu, kwa
tunaharibu,
linalozuia kazi,
jina la Yesu,
tunaharibu, tunaharibu,
haya vunjika,
pigwa,
tunajitoa.
vunjika, vunjika,
pigwa, pigwa kwa
Lekeseka,
vunjika,
jina la Yesu, kwa jina la
lekeseka, lekeseka,
vunjika kwa jina
Yesu, kwa jina la
lekeseka,
la Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu,
lekeseka, lekeseka, ndaraboseka,
Karabakosi katarabakosa ramakoribosa
tunavunja madhabahu zote kwa
lekeseka,
karabakosheta
jina la Yesu,
leboseka, yekendereboseka, landaraboseka.
lemokoria mamakosi karabakashata romakeribosekarababa
katika jina la Yesu, jina la Yesu
Tunatoka, tunatoka leo, tunatoka leo.
robosakatarabagosaka kwa jina la Yesu aliye hai.
tunateketeza kila madhabahu, kila madhabahu.
Achia, tunaharibu,
Achia kwa
Mwana wa Mungu
tunaharibu,
jina la Yesu,
umedhihirishwa leo.
tunatoka kwenye kila
achia kwa jina la Yesu,
Uzivunje kazi zote,
aina ya madhabahu,
achia kwa jina la Yesu.
kazi zote za shetani, kazi zote za
tunatoka, tunatoka kila aina ya
Fire kwa jina la Yesu,
majini,
madhabahu,
pigwa kwa
kazi zote za
kila aina ya
jina la Yesu,
wachawi, kazi zote
madhabahu,
pigwa kwa jina la Yesu.
za mapepo,
Kila
tunatoka kwa jina la Yesu,
kazi zote za kuzimu,
madhabahu, kila madhabahu,
tunatoka kwa jina la Yesu.
milango yote ya kuzimu,
achia,
Leboseka, kaseka,
maagano ya mapepo haya,
achia, achia, achia,
lebondeseka, lekeseka,
vunjika,
achia, achia,
lekeseka,
vunjika,
pigwa,
leboseka,
vunjika,
pigwa,
leyereboseka,
vunjika,
pigwa, pigwa
laraboseka, leboseka,
vunjika kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pigwa kwa
lekerebosa, bayendereboseka, lendereboseka,
katika jina la Yesu.
jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, fire, fire, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achilia, toka, achilia, fire kwa jina la Yesu, kwa
yakasekenderebo, bayendereboseka, leboseka, bayendereboseka, lebodenderebosa, bayenkereboseka. Tunatoka mikataba yote tunaivunja leo. Tuko huru, tuko huru, tunatangaza uhuru wetu, tunatangaza amani, tunatangaza amani, tunatangaza afya.
Ritarabakosika,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Leboseka,
ridarabakatababosika,
tunavunja kila maagano,
leboseka,
lishakarabakota,
tunateketeza madhabahu zote kwa
leboseka, leboseka,
lemakoribosika,
jina la Yesu.
lebondereboseka,
Toka, achia,
ribosekarabakota,
lebondereboseka,
toka, achia maagano ya mabibi,
lemakoribabositeka,
yakaraboseka, beyendereboseka,
maagano ya mababu, toka kwa jina la Yesu,
sekarabakatarababobosika.
lebondereboseka,
toka kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa kupigwa kwako
lebondereboseka,
Asante Yesu,
tumepona.
lebondereboseka. Tunang'oa,
kwa
Kuanzia sasa natangaza
tunaharibu maagano yote
jina la Yesu, kwa
ushindi dhidi ya maagano
yanayotesa afya
jina la Yesu,
kwa jina la
zetu,
kwa
Yesu,
magonjwa,
jina la Yesu,
kwa
ndoa,
kwa jina la Yesu,
jina la Yesu, kwa
tunaharibu
kwa jina la Yesu,
jina la Yesu.
uchumi wetu, tunatoka.
fire kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Hebu sema amen. Roho wa Mungu ananiambia niombe na watu aina tatu. Aina ya kwanza, kuna mtu ambaye maisha yako kwa sababu ya haya maagano umekuwa mbali na Mungu kabisa. Yaani kuna kipindi unatamani kuokoka, ukiingia tu kanisani, ule muda ambao ungeendelea na wokovu unajikuta unaanguka, unarudi nyuma, unatenda dhambi hadi roho ya ukaidi ya kuchukia nguvu za Mungu inapotea kabisa. Unafanya dhambi kabisa, unazama. Na hata leo hii ninavyoongea maneno haya, yale maagano machafu matokeo yake yamejidhihirisha sana kwenye maisha yako. Naomba urudi kwa Mungu ili Mungu akakutoe kutokana na nia yako ya kumkubali. Nataka niombe na huyo mtu. Ukiwa upo, hebu niombe usogee mbele, utengeneze na Mungu wako. Yule mtu ambaye huwa unaokoka, baadaye unarudi nyuma, unatamani kuendelea na wokovu, vikwazo vinakuja, unajikuta unapiga mark time. Na kwa sababu ya hiyo hali imesababisha hata hali yako ya maendeleo ya uchumi imeporomoka. Kila kitu unachoanzisha hakifanikiwi. Hata wale waliokuwa wanakuheshimu sasa hivi wanakudharau. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Biblia imesema aliyachukua masikitiko yetu, akajitwika huzuni zetu. Tulizania amepigwa na Mungu na kuteswa, kumbe amechebuliwa kwa makosa yetu, akajeruhiwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, lakini kwa kupigwa kwake tumepona. Uko salama na Mungu atarudisha kinara cha taa kwako. Ukujua tu agano. Hebu naomba usogee mbele tuvunje agano. Ukiwa upo, sogea nivunje agano. Lakini watu wa pili, nataka niombe na wote kwa pamoja. Na hilo la pili, Roho wa Mungu ananiambia hasa, na kesho tutaomba. Kuna mtu umekuwa na huduma nzuri, lakini kila unapoinuliwa kihuduma, yaani ukikaa kwenye uwepo wa Mungu na Mungu akakutumia kwa wiki, basi miezi mitatu wewe ni wa kusota. Magonjwa yatakapotokea hata wewe mwenyewe upajui, yanafukuzana tu. Unashangaa ulikuwa huna deni lolote, unadaiwa ghafla mpaka wanataka kuja kufilisi nyumba yako, alafu mpaka familia inachanganyikiwa. Yale uliowatia moyo wengine, wao wanaona mafanikio, ila wewe yote matatizo yanahamia kwako. Unajikuta unaishi maisha ya majuto. Unasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu hakukuacha, ni lile agano chafu. Ukiwa upo nawe, nipende usogee mbele. Nataka nikutamkie neno kwa jina la Yesu. Hautafeli huduma yako. Bwana atakuinua. Alisema atakufanya kichwa, hautakuwa mkia. Utakuwa juu tu, hautakuwa chini. Atakuweka mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Hautafundishana mjue Bwana, bali watoto wako watafundishwa na Bwana. Hii ni maneno ya Mungu, hayabadiliki, hayahami. Mungu anasubiri wewe tu. Hebu niombe usogee ukiwa upo, nitamke neno kwa ajili yako katika jina la Yesu. Hiyo vita inavunjika sasa kwa agano hilo, kwa jina la Yesu aliye hai. Na mtu wa mwisho, kama uko hapa haujawahi kabisa kuokoka na lile agano limesakama maisha yenu, si wewe tu, una ndugu wengine hata hawapo hapa, ila mnapitia maisha ya mateso na majuto. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yetu. Nikupe nafasi na wewe, hebu niombe usogee. Naomba usogee. Naomba usogee. Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, kuokoka hakufuatani na ukoo, Wokovu ni neema ya Mungu tuliyopewa watu, ambayo Kristo alikuja kututafuta. Tukikubali, tukamsikiliza, tukamfuata, anakuja kwetu, anakaa na sisi. Asante. Wazee wa kanisa mliopo hapa, naomba uinue mkono juu. Kanisa lolote, mzee wa kanisa, inua mkono juu hivi. Hivi kabisa kama mimi. Ni mmoja tu. Wamegawanyika. Sio lazima iwe kanisa hili, hata kanisa jingine. Hebu niombe wazee wa kanisa msogee hapa madhabahuni, hapa mbele, nyuma ya hawa watu. Na niombe watumishi wa Mungu, wachungaji, msogee hapa mbele tuombe kwa ajili ya watu hawa. Mbingu zinatangaza habari ya ukombozi na ushindi kwa watu wake. Nami ninatamka kwa jina la Yesu habari ya urejesho na ukombozi wa haki za watu hawa. Maana Mungu alisema hata ruhusu tena mgeni akaile nafaka yako. Funika macho yako, weka mkono wako kifuani, tamka maneno haya, sema: E Bwana Yesu,
E Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako.
Asante kwa kuwa unanipenda.
Asante kwa kuwa unanipenda.
Wajua maisha yangu,
Wajua maisha yangu
jinsi gani yalivyokuwa mbali,
jinsi gani yalivyokuwa mbali, Mbali na wewe.
mbali na wewe. Nilitengwa mbali na amani,
Nilitengwa mbali na amani,
nikasahaulishwa kufanikiwa,
Nikasahaulishwa kufanikiwa,
nguvu zangu zikapotea,
nguvu zangu zikapotea,
hata na mafanikio yangu yakasababisha matumaini kupungua.
Hata na mafanikio yangu yakasababisha matumaini
Ndiyo maana nikapunguza huduma. Lakini sasa Yesu, ninarudi mbele zako.
Lakini sasa Yesu, Narudi mbele zako.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe
Ule udhaifu wangu wote ambao shetani alinionea kwa maagano yake machafu.
ule udhaifu wangu wote
Na sasa nimerudi kwako.
Sasa nimerudi kwako.
Naomba unipokee.
Naomba unipokee.
Lifute jina langu kwenye kitabu cha kuzimu,
Fute jina langu
Kwenye kitabu cha kuzimu, kwenye
kwenye hati za mashitaka za mashetani, za wakuu wa giza, kwa jina la Yesu, Ninayakataa mapepo, ninayakataa majini
za mashetani, za wakuu wa giza, kwa jina la Yesu.
Ninayakataa majini na kazi zao zote.
na kazi zao zote. Ninakukiri wewe Yesu, kuanzia sasa uwe Bwana na Mwokozi wangu, ukayafanye mapya maisha yangu,
Ninakukiri wewe
Ukayafanye mapya
maagano mapya yakatokee, nisimilikiwe tena kwa jina la Yesu.
maagano mapya kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Asante Yesu. Asante.
Asante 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 Yesu.
asante Yesu, asante Yesu. Hebu wewe hapa mshukuru Mungu. Kama huwezi mshukuru, nyamaza.
Ndiyo Bwana.
Sisi tukuwekee mikono, tukutamkie baraka, tukutamkie kufungua. Wachungaji, tuweke mikono yetu juu ya watu hawa, tufungue maagano kwa jina la Yesu, tuvunje maagano ya kishetani. Navunja sasa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninatamka kila agano la kishetani lililotawala, lililoharibu haki za watu hawa, lililovuruga amani ya maisha ya watu hawa, lililoharibu amani na haki zao, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu Navunja agano la mateso juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu. Nakukamata ewe adui wa msalaba. Achia maisha ya mwanamke huyu. Achia maisha ya mwanamke huyu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu.
Kila agano la mateso, kila agano la magonjwa, kila agano la laana, kila mikataba ya kuzimu iliyofungwa juu ya watu hawa, iliyoambatanishwa nao, ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka, ondoka. Toka, ondoka. Toka, ondoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Navunja kila agano. Navunja kila agano kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Natamka urejesho, natamka kurudiwa, natamka kufunguliwa, Natamka
Toka, achia, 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 achia,
Kwa jina la Yesu, jivue na uende, jivue na uende, jivue na uende kwa damu ya thamani ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jivue na uondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
kurudishiwa haki zote zilizopotea kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka, achia, achia maisha ya wana wa Mungu, achia maisha ya wana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Natangaza ukombozi. Natangaza tumaini jipya. Natangaza maisha ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Navunja kila madhabahu kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Ninaikomesha kila agano la kuzimu, kila madhabahu za wakuu wa mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka, ondoka, toka, ondoka, toka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninalitangua shauri la kuzimu.
Neema na rehema viwe pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Ninalitangua kwa jina la Yesu. Ninalitangua kwa jina la Yesu. Ninalitangua mitego ya mapepo kwa jina la Yesu.
Ondoka adui, ondoka adui, ondoka adui, ondoka adui, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nafungua ulimwengu wa roho, nafungua uzima, nafungua amani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka ukombozi, natamka neema ya ushindi, neema ya uzima, neema ya uzima, neema ya ushindi na mpenyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema, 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 damu ya Yesu inanena mema,
Haya, agano lako lote la kipepo vunjika. Wewe maagano vunjika. Wewe maagano vunjika. Bwana akukemee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naruhusu damu ya Yesu ikatakase.
kwa jina la Yesu Kristo.
Tangu sasa ninatamka na roho za magonjwa, roho za mateso, roho zinazofuatilia mikataba ya kuzimu, kwa jina la Yesu vunjika. Bwana akukemee shetani. Bwana Yesu, uwalinde watu hawa, hata ndugu zao walioko majumbani wazingirwe kwa ukuta wa moto. Damu ya Yesu iwafunike katika jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Amen.
Amen. Sasa niwaombe ninyi mliokuja hapa mbele na wale mliompa Yesu maisha, nawaomba usirudi nyuma, usiuache huo wokovu. Kesho nitazungumza agano la kurithi linavyofanya kazi kwenye hatua za maisha ya mtu, na tutakuwa tunavunja vifungo vitano vinavyoyashikilia maagano. Amen. Kesho tutakuwa tunavunja vifungo vitano vinavyofuatilia maagano. Vifungo vile vitakuachia kwa jina la Yesu, na Mungu atakomboa amani yako. Alafu Jumapili tutakuwa tunatangaza ushindi, tunafunga maagano na Bwana Yesu, tunaimarisha maagano na Mungu wetu, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako. Kama ulivyosema, neema yako haitapunguka kwetu. Uendelee kufanyika ukombozi kwetu katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki.
Barikiwe sana. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Nendeni na amani ya Bwana. Bwana awafunike na kuwahifadhi, awafikishe kwa kuwatunza na kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda na amani ya Bwana.
Promover TV, a home of testimonies.